Hatua hii na msimamo huu kwa kweli si kwamba tu ulikuwa unawaathiri hawa watoto kupata elimu, lakini pia ulikuwa unawanyima watoto wa kike haki yao ya kikatiba ya kupata elimu. Na wakati mwingine pia umekuwa ukichangia ongezeko la watoto wa kike ambao wanakuwa hawajamaliza rasmi elimu msingi, yaani elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na kwa namna moja au nyingine ina athari pia hata katika uchumi wa nchi. Ukitazama takwimu za elimu za mwaka 2020, Basic Education Statistics of 2020, mwaka wa 2015 wanafunzi wa kike 3439 waliacha shule kwa sababu ya ujauzito. Lakini katika mwaka wa 2019 wanafunzi wa kike 6533 waliacha shule. Kwa hiyo ukiangalia ni kama kuna ongezeko la takriban asilimia 90 ya watoto wa kike ambao wanaacha shule kwa sababu ya ujauzito ukilinganisha vipindi hivyo viwili mwaka 2015 na mwaka 2019. Lakini pia takwimu hizo hizo za elimu za mwaka 2020 zinaonyesha kwamba jumla ya watoto wa kike ambao wameacha shule kwa miaka mitano mfululizo ni takriban 30,000, ni 28,000 hivi. Kwa hiyo hili ni kundi kubwa sana, na kama tunawaacha hawa, aidha huu mwongozo uhuishwe au usainiwe au uhuishwe, kwa maana nyingine upitiwe kwa upya na kuhakikisha kwamba unatengenezwa kuzingatia matakwa ya sasa ya watoto, ili kwamba anayetaka kurudi shuleni ajue hatua sahihi za kufuata ili apate nafasi ya kurudi shuleni. Lakini pia pamoja na kutoa waraka namba 2 wa mwaka 2021 kama nilivyosema, ambao unatoa maelekezo ya kumruhusu mtoto wa kike kurudi shuleni, lakini waraka ule ambao umetoka na imani kwamba mmeuona, hauzungumzii kwamba sasa ni kwa utaratibu gani hawa watoto, hawa wanafunzi ambao wanarudi shuleni, hata watoto wao watatunzwaje na wao wenyewe watapewaje muda wa kuweza hata kuwanyonyesha watoto wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hili tamko la waziri ambalo ni tamko kubwa la kisiasa, lakini lifuatiwe sasa na hatua au miongozo ya utekelezaji. Hiyo ndio itafanya kwamba wale watoto ambao watataka kurudi shule wataona kuna njia rahisi ya wao kurudi kwenye mfumo wa shule. Lakini pia tunaiomba serikali kujumuisha vipengele vinavyotoa fursa ya watoto wa kike kurudi shuleni katika sera ya elimu na mafunzo. Mnatambua kwamba sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuihuisha. Sasa jambo hili ambalo ni kusudio zuri na uamuzi mzuri wa serikali, tungeomba liingie kwenye sera. Lakini si kwenye sera.